الحمد لله. الحمد لله الذي بدأ سورة الإسراء بالتسبيح وقال سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي تقدست عن الأشباه ذاته وتنزهت عن مشابهة الأمثال. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، فقد شهدت آي الكتاب بصدقه وخصص بالإسراء فوق براقه وساد على كل الأنام بسبقه. محمد الهادي إلى خير خلقه هو المصطفى المختار قدسنا اسماه. اللهم صل على هذا النبي الأمين وآله وصحبه أجمعين. وبعد، عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى. Ndugu Islam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Kumcha yeye Mwenyezi Mungu ndilo jambo la mwanzo ambalo sisi tunapaswa kuhusiana na ndilo jambo ambalo tunapaswa kulitanguliza. Ndugu Islam, wale ambao hawamtambui vyema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna maneno huwa wanayazungumza kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaweza kumlinganisha na mitume mingine na wakidhani ya kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakuwa na miujiza kama vile ambavyo walikuwa na miujiza mitume mingine isiyokuwa yeye. Watu humzungumza Nabii Musa kwa muujiza wake wa kurusha fimbo na kugeuka nyoka. Watu humzungumza Nabiyullahi Isa alayhi salam kwa muujiza wake wa kuweza kuwafanya vipofu kuona. Lakini vile vile humzungumza Nabii Ibrahimu alayhi salam kwa kuweza kuingizwa katika moto na makafiri kwa sababu tu ya kukanusha ukafiri wao na kuwakataza ibada zao za upotovu. Lakini ndani ya moto ule hakuweza kuungua, bali moto ulikuwa baridi na salama. Wakaizungumza miujiza kadhaa wa kadha ya mitume wengine, lakini wakabakia na kauli ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa na miujiza. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipitiwa katika uhai wake na miujiza kadhaa wa kadha, tena ikiwa miujiza mikubwa kabisa. Ndugu Waislamu, ni nini muujiza? Almu'jizatu amrul khariq, almu'jizatu amrul khariq lil'ada yati biha ar-rasul, wa hadha ithbatan lirisalati yahullu mahalla qawlihi subhanahu wa ta'ala sadaqa abdi fima yuballighuhu anni. Muujiza ni jambo ambalo linakwenda kinyume na kawaida iliyozoeleka katika jamii. Likatokea jambo likawa ni kinyume na desturi, likawa ni la ajabu, la kushangaza, lakini Mwenyezi Mungu huwapa mitume yake wakaifanya miujiza, wakayafanya mambo hayo kwa viumbe wengine, ili iwe ni kuthibitisha ule ujio wake, ni kuthibitisha utume wake kwa wale wengine ambao pindi lau wataona miujiza ile, basi ikawa sababu ya wao kuamini na kujua kwamba hili jambo halitoki kwa mja huyu, bali ni amri na inatoka kwa yule ambaye ni muumbaji wa walimwengu wote. Watukufu wa Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na miujiza kadha wa kadha. Miongoni mwa miujiza yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, pale ambapo baba yake alipomuoa Bi Amina, mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni desturi ya Waarabu baada ya kuoana Basi mwanamke yupo nyumbani kwao kwa muda anakaa kwao. Bi Amina alikuwa nyumbani kwao. Mtume sallallahu alaihi, baba yake Mtume Bwana Abdullahi alikuwa anakwenda kila siku kwa mama Amina. Kwa hiyo siku moja wakati anatoka kuelekea kwa Bi Amina, kuna wanawake njiani wanataka kumvamia, wanataka kumsogelea. Lakini bwana yule Mungu kamhifadhi, akafika nyumbani kwa Bi Amina na akalala usiku ule. Na siku ya pili alipotoka kuelekea nyumbani kwake, anarudi njiani, wale wanawake walikuwa hata habari hawana, hawana habari naye, hawana habari naye kabisa, tofauti na ile siku ambayo alitangulia kwenda kule kwa mama Amina. Watukufu wa Islamu, alipouliza kwa nini wanawake hawa siku ya jana walikuwa na hamu, walikuwa na hamasa ya kutaka kumsogelea yeye, akajibiwa ya kwamba alipopita siku ya jana yake, alipita akiwa na kitu fulani kikionekana, ishara za kuvutia watu, ishara za nuru, lakini siku ya pili kile kitu kilikuwa kishakwenda mahala pake, na kitu hicho si kitu chengine bali ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana ndani ya usiku ule ndio usiku ambao mimba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ilitunga. Kwa hiyo hata wale wanawake hawakuona tena ishara za kuvutika na Bwana Abdullahi, kwa sababu tayari kile kitu ambacho walikigundua siku iliyopita na kikawavuta kilikuwa tayari kimekwenda mahala pake kwa mama Amina. Si hayo tu, bali kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajazaliwa, miongoni mwa miujiza mama Amina anasukiwa akiambiwa ya kwamba innaki qad hamalti bi sayyidil alamina wa khairul bariya, hakika wewe mama umebeba katika tumbo lako Sayyidil alamina, bwana wa walimwengu wote, tena kiumbe aliye bora. Hajazaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tayari anapewa ilham, anapewa taarifa hiyo mama Amina. Si hayo tu, wasamihi idha wada'tihi Muhammada li'annahu satuhmadu utbahu. Tena akapewa jina kutoka huko huko, akiambiwa ya kwamba mwite huyu pindi ukimzaa mwite Muhammad, kwani yeye atakuwa ni mwenye kusifiwa hadi siku za mwisho, hata hadi mwisho wa ulimwengu, hadi mwisho wake. Na ndio maana Mtume anaendelea kusifiwa katika ulimwengu hadi ulimwengu utamaliza, bado watu wanaendelea kumswalia, na fadhila kubwa kuendelea kumsifia Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Watukufu wa Islam, dhana za kwamba miujiza Mtume hakuwa nayo ni dhana ambazo zinakwenda kinyume na Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati Mtume kashazaliwa, desturi ya Waarabu wanapozaa ilikuwa ni kuwapeleka watoto wao mashamba kupata malezi, kupata ufasaha wa lugha, kwani watu wa shamba walionekana kuwa ni wafasaha wa lugha, lakini kupata hewa nzuri na kupata utulivu. Kwa hiyo ilikuwa ni desturi watu wanatoka mashamba na kuja katika masoko maalumu ya watoto, ambako kila mmoja anapeleka mtoto wake na watu wanawachukua watoto wale kuwalea. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewekwa pale na yeye akiwa ni yatima kabisa, hana baba, bali anasubiriwa mtu wa kuja kumchukua kumlea kama walivyo watoto wengine. Siku inakwenda watoto wanachukuliwa, lakini akipitwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna anayemchukua. Na kauli ambazo zilikuwa zikisemwa, walikuwa wanasema watu. Anasema Imamu Busiri katika kutuchambulia sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa abathu liyutmihi murdi'atun wa qulna ma fil yatama anna ghana'u faatathu min ali sa'din fatatun qad abatha lifaqriha ar-rudaa'u wa akhsabat 'aishuha ba'da al-mahli qabla al-'ashiyya. Maneno haya tafsiri yake ni kwamba walimkataa watu wengi wale wanawake wanaonyonyesha kumchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huku wakisema ya kwamba tutapata nini, maslahi gani kwa yatima huyu? Watu wanatarajia kwenda kulipwa pindi akichukua watoto kuwalea, lakini kwa Mtume alikuwa ni yatima. Watu walikuwa hawana matarajio na matumaini, kwani Mtume ni yatima. Lakini vile vile si hayo tu, na vile vile kuna mama mmoja Bibi Halima Saadia anayetoka katika Ali Saadin, akawa naye anakataliwa na wale wenye watoto wao kwa sababu anajulikana hali yake kule kuwa ni ya kifakiri na kinyonge. Ndio maana Imam Busiri akasema faatathu min ali Saadin fatatun qad abataha lifaqriha rudaau. Pia vile vile akaja mama huyu kutoka katika Ali Saadin, naye pia akikataliwa kwa Ufakiri wake, lakini hayakufika au ulifika muda mama huyu alipoona kabakia mtoto yule, lakini hakuna mtu anayemchukua, naye hana mtoto wa kurudi naye, akamchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa ndio mtoto wake wa kulea, akaondoka naye. Siku ile kabla haijafika jioni yake, rehma, baraka na kheri zikaingia ndani ya nyumba Mama Halima. Mama Halima wanyama wake wakawa ni wenye kutoa maziwa mengi kinyume na kawaida. Wanyama wake walikuwa wadhoofu na hali za nyumbani zilikuwa hali mbaya, hali za kuchoka kabisa kiumaskini. Lakini ndio siku ambayo baraka zilianza kuingia kwa kuwa tu imeingia nuru ndani ya nyumba yake. Huyo ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye miujiza yake ilianza mapema kabla hajazaliwa na hata udogoni mwake, lakini na alipokuwa kabla ya kupewa utume na baada ya kupewa utume, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kumiminiwa miujiza kadha wa kadha, ili Makuraishi wa Maka na watu wengine wapate kufahamu juu ya uthibiti wa utume wake. Ibadallah, watukufu wa Islam, alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wa Faris walikuwa wamezoea kuabudia moto katika ibada zao za kishirikina, lakini moto ulizimika kwa kuingia nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nao ni katika miujiza mikubwa ambayo ilitokea wakati wa kuzaliwa kwake. Miaka 9 kwenda Sham na ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ami yake amemweka Mtume kukaa katika sehemu ya mizigo, yeye akaenda kuonana na wengine katika wakubwa, watu mbalimbali, akiwemo Bakhira miongoni mwa wanawachuoni wa Kiyahudi. Basi yule mwanachuoni anamuuliza ami yake Mtume, Bwana Abu Talib, yuko wapi yule mtoto ambaye umefungamana naye katika safari? Nimemwacha kwenye mizigo. Akamwambia, mchukue mtoto, rudi naye Maka, kwani watakwenda kumuua wakimuona, kwa sababu huyu ni mtume atakayekuja. Dalili zote, kwa kuwa kasoma vitabu vilivyotangulia, kamjua kwamba huyu atakuwa ni mtume. Na alipomtazama anamuona Mtume sallam anapokwenda, basi kiwingu kinamfunika, hapati jua, tofauti na watu wengine. Anakata majangwa, kiwingu kinamfunika, hapati jua. Kwa hiyo akaona ishara zilizotajwa katika vitabu vilivyotangulia kwamba mtume atakayekuja wa mwisho atakuwa na dalili kadha wa kadha, na katika bega lake atakuwa na muhuri wa utume. Yote akayaona, akamwambia rudi naye. Wakimgundua kama nilivyombaini mimi hawa wasomi wa Kiyahudi, basi hawatamuacha, watamuua kwa husda zao na uadui wao. Watukufu wa Islam, man huwa sayyiduna Muhammad? Ni nani mtume wetu Muhammad hata tumzungumze vibaya? Ni mtume aliyepambwa kwa sifa zote kuliko mitume wote, khairul bariya, rahmatan lil alamin. Watukufu wa Islam, na katika muujiza mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni muujiza wenye kubakia mpaka siku ya Kiyama, nao ni muujiza wa Qur'an. Na huu ni katika miujiza iliyo bora na mikubwa inayothibitisha utume wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na muujiza huu unakwenda sambamba na mabadiliko ya ulimwengu. Na wakishangaa kwa nini mtume hakupewa uwezo au hakuonesha muujiza wa kulenga fimbo ikageuka nyoka. Kwa sababu watu wa Nabii Musa walikuwa wamekithiri katika uchawi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anawapa mitume yake miujiza kwa namna ya jamii yake ilivyo. Watu wamezama katika uchawi, na mtume akapewa muujiza Nabii Musa ule ambao unafanana na uchawi, ili kubatilisha uchawi wao, wake yeye ukiwa ni muujiza. Na hakadha mitume mengine. Zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu walikuwa fasaha sana wa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo ikaja Qur'an ambayo ilipindua ufasaha wao, ikawa afsahu, ni fasaha zaidi kuliko ufasaha wao wa kutunga mashairi na kupanga lugha zao. Wakaona kwamba hapa tumefika, na hii sio Qur'ani ya mchezo, bali ni maneno yanayotoka kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Watukufu wa Islam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anashushiwa Qur'an katika suratu Yunus aya 90 mpaka 92. Anapewa habari zilizopita miaka na miaka za Nabii Musa na Firaun, lakini habari zile wamekuja kuzithibitisha Wafaransa miaka 74 75. Habari gani? Yaqulu tabaraka wa taala, wajawaz ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wajawazna bi bani israila al-bahra fa'atba'ahum fir'aun wa junuduhu baghyan wa 'adwa.
Hatta idha adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bih. Qala amantu lahu qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israila wa ana minal muslimin. Firaun anayasema maneno haya, Mwenyezi Mungu anatuambia vipi? Tukawavusha wana wa Israeli katika bahari, na Firauna na jeshi lake akaona wafuate katika kuwafukuza, na kilichomfanya wafuate ni uadui wake na hasadi iliyomjaa katika moyo, choyo na chuki zake, mpaka ilipowafikia wao gharka, bahari ikaghariki. Ndipo pale Firaun akatoa kauli akisema, nimemwamini Mungu ambaye wanamwamini watu wa Israel, na mimi ni Muislamu, na mimi ni miongoni mwa wanyenyekevu, ni miongoni mwa Waislamu. Maneno haya anayasema Firaun wakati tayari anaghariki kwenye maji. Mwenyezi Mungu anamwambia al-an, al-an, hivi sasa, hivi sasa, na hali hapo kabla uliasi na ukawa miongoni mwa waharibifu, basi leo tutakuokoa mwili wako ili uwe ishara kwa watakao kuja nyuma yako, na hakika watu wengi wameghafilika na ishara zetu. Ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba mwili wa Firaun hautazama ukazamia moja kwa moja, bali atauokoa mwili ule uje uwe ishara kwa watu watakaokuja baadaye. Ishara imetimia na mwili ule ukahifadhika katika mji wa Misri, na huko watu wanakwenda kuutazama na kumuona yule ambaye alifanya jeuri katika ulimwengu, na Mwenyezi Mungu akapindua jeuri yake na akapindua vitimbi vyake. Watukufu wa Islam, Wafaransa katika miaka hiyo waliamua moja kwa moja kuuomba mwili wa Firaun katika mwaka 1974-75. Waliuomba mwili wa Firaun ili wauchukue na kwa kuugharamikia gharama kubwa, na lengo lake ni kwenda kuutafiti na kuutazama ni kitu gani ambacho kimefanya mauti yake, au ni sababu gani ya mauti yake. Ndio maana Mauritius katika wanasayansi ambaye alikuwa na elimu hizo alisilimu katika mwaka huo baada ya kuutafiti mwili huu. Alipotazama kwa vifaa vyao vya sasa, akauona kwamba mwili wa Firaun asili yake ni kwamba alikufa kwa sababu ya kuzama kwenye maji. Kwa kifo chake kilitokana na maji. Suratu Yunus tayari imemzungumzia Firaun na Mwenyezi Mungu akamuhifadhi kama alivyoahidi. Hiyo ikawa sababu ya kusilimu katika mwaka huo. Kwa hiyo Qur'an ni katika miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyompa mtume wake. Na wanaoisoma Qur'ani na sayansi yao wakiitazama Qur'an wanagundua kwamba haya si maneno ya mtu, kwani ni maneno ya miaka 1400 iliyopita aliyosema Mtume swalla sallam. Hakuna sayansi, hakuna vifaa, hakuna teknolojia, lakini maneno yale yanathibitika leo. Kwa hiyo haya yote yanaonesha utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alipewa miujiza katika miujiza mikubwa ambayo ni Qur'an. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza, azza min qailin alim فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi alladhi istafa Muhammada wa ja'alahu khayral anam wa amara almu'minina an yukthiru alayhi min as-salati was-salam wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah asra bi'abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa liyuriyahu min ayatihi adh-dhahirat wa 'arraja bihi ila as-samawati al-'ula liyanala al-qurba wal-wisala wan-nawala wal-barakat. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumcheni Allah, kwani haya ni mapito ambayo hayatabiriki, muda wote Mwenyezi Mungu huchukua amana zake. Watukufu wa Islam, katika hutuba iliyotangulia tumeona baadhi tu ya miujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili kuweza kuweka sawa fikra za watu wengine wanaoona ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na miujiza kama ambavyo alikuwa na miujiza mitume iliyotangulia. Anaposhindwa mtu kunusa harufu, haina maana kwamba harufu haipo katika kitu, bali yawezekana pua yake ndiyo yenye matatizo. Aliyasema maneno kama haya Imam Busiri akisema, qad tunkiru al-ainu dawa ash-shamsi min ramadin wa yunkiru al-famu ta'ama al-ma'i min saqamin. Anasemaje? Anasema yamechukia macho mwangaza wa jua kutokana na maumivu na ugonjwa tu. Haikuwa na maana kwamba mwangaza wa jua ni mbaya au unakera, bali manufaa yake tunayaona. Lakini mtu kufika hadi ya kwamba macho yanachukia kuona mwangaza wa jua ni kwa sababu ya matatizo yake. Lakini pia kinywa kinachukia ladha ya chakula, si kwa sababu ya chakula sio kwamba sio kitamu, yawezekana akawa ana matatizo ya maradhi, na wengine chakula kile wakakila kwa sababu wako na afya. Kwamba mtu hajaisoma miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtu hamtambui Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi isiwe sababu ya kwamba kusema bwana Mtume hakuwa na miujiza, bali yeye ndiye mwenye matatizo, anatakiwa apate tiba ya tatizo hilo, na tiba yake ni ilmu, kumsoma Mtume na amtambue. Kwani hata waliotangulia miongoni mwa wanasayansi tuliowataja nao walimtambua Mtume baada ya kumsoma, wakaitambua Qur'ani ya kwamba ni kitabu kisichokuwa na shaka na ni kitabu ambacho kina ufasaha na kina muujiza ndani yake. Ndio maana Maurice Bucaille wa Ufaransa akaamua kusilimu kwa sababu tu ya kuisoma Qur'ani na sayansi yake, akaiona kwamba Qur'ani inakwenda na wakati. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa kitabu hichi ambacho kinakwenda na wakati. Hata sayansi ibadilike kwa namna gani, basi Qur'ani itakwenda kuambatana nayo sambamba na wala haitawachwa nyuma. Watukufu wa Islam, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupata misiba miwili mizito, baada ya kuondokewa na ami yake Abu Talib, wengi wamesoma sira na kuona Abu Talib alikuwa katika mtu mkubwa mwenye kumuhami Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Maudhi ya Makuraishi yaliweza kusita kwa kiasi fulani. Maudhi ya Makuraishi yalimkwepa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya himaya ya Abu Talib. Akawa anamkinga kifua pale wanapokuja Makuraishi, na akamwambia endelea na kazi yako nami nitakulinda. Licha ya kwamba yeye hakusilimu hadi anakufa, lakini alimlinda Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Mwaka mmoja ambao alikufa bwana huyu ndio mwaka ambao Alikufa pia mke wake Bi Khadija. Naye ukimwangalia Bi Khadija alikuwa ni himaya yake kubwa, akimsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na utukufu wake na mali zake, ikawa pia ni sehemu ya himaya ya Mtume, ni sehemu ya kuendeleza mbele Uislamu, kwa sababu Bi Khadija alijitolea mali zake, alijitolea kila hali kwa ajili ya Mtume, kwa ajili ya dini ya Uislamu. Kwa hiyo misiba miwili yote imekutana kwa wakati mmoja. Mtume anakwenda kutafuta nusra, maudhi yameshakuwa makubwa katika mji wake, mji wa Maka. Anakwenda Taif, anashambuliwa na mawe baada ya kuwalingania watu wale. Tena watoto wadogo na watumwa ndio wanapewa kazi ya kumrembea mawe. Maskini hawamjui ni mtu aina gani aliyewakabili. Lau wangelimjua basi wasingeliyafanya walioyafanya. Lakini mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam damu inamtoka kutoka katika mwili wake hadi sehemu za miguu yake. Mtume rehma na amani juu yake anaulizwa na malaika, tuwafanye nini watu wale? Anasema usiwafanye kitu, huenda katika migongo yao ukatoka watu wema wacha Mungu. Hawajui wanalolifanya, lau wangejua wasingelifanya. Huyo ndio Mtume rahmatan lil alamin, rehma kwa walimwengu wote. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa mtume wake faraja, faraja ambayo yasemekana ya kwamba ilitokea katika mwezi kama huu wa Rajab, mwezi 27, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa faraja ya kwenda katika safari ya Isra na Mi'raj. Isra ni safari ambayo Mtume alitoka sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka hadi Baitul Maqdis, lakini baadaye akawaswalisha mitume wote katika msikiti wa Baitul Maqdis, na hapo akaondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda katika ulimwengu wa juu, na hii ikajulikana kwamba kwa jina la Mi'raj, kwa kutumia mnyama Buraq ambaye alikuwa anasafiri naye kutoka Maka hadi kule Baitul Maqdis. Na mnyama huyu alikuwa ni wa miujiza vile vile, kwani anapotazama jicho lake, mwisho wa upeo jicho lake ndipo ambapo anaweza kuweka kwato yake. Na huu ni katika miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama inavyoelezea suratu Isra, ambayo inazungumza, inaanzia na subhana alladhi, ikimaanisha kwamba ametakasika yule ambaye aliyempeleka mtume wake katika safari kama hiyo. Na imeanza subhana kuonesha kwamba ametakasika, kwa maana tukio hili lilitokea kwa macho kabisa, hali ya kuwa mtume yuko macho, hakuwa usingizini. Kwani usingizini mtu anaweza kuliona lolote, anaweza kuota yuko nchi yoyote na likawa limetokea na ikawa ni ndoto. Lakini jambo linatokea kwa macho, Mwenyezi Mungu analianzia subhana, ili watakaokuja kuisoma Qur'ani iwazuie hii kuweza kusema ya kwamba mtume alikwenda katika ndoto kwa safari hii, bali alikwenda kwa roho na kwa mwili kabisa. Watukufu wa Islam, safari hii alikutana na mengi, alioneshwa moto, alioneshwa pepo, akaoneshwa wazinifu na adhabu zao, akaoneshwa wanaokula riba na adhabu zao, na akaoneshwa mambo kadha wa kadha ndani ya sehemu ndogo ya usiku, safari ambayo wanakwenda watu miezi kwa miezi. Watukufu wa Islam, aliporudi siku ya asubuhi kumepambazuka, anawasimulia watu wa pale Maka. Wengi walimpinga wakambishia na wakamwambia, tueleze basi huo msikiti Masjidul Aqsa umekaaje kaaje ulivyo muonekano. Mwenyezi Mungu akaileta sura ya msikiti ule kwenye macho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawa anawaambia sehemu moja moja, mlango mmoja mmoja, dirisha moja moja, na namna msikiti ulivyo kila kipembe. Huo ni katika muujiza wa Mwenyezi Mungu kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Lakini si hayo tu, kuna msafara alipishana nao mtume wakati anakwenda na anarudi, akawaeleza pia msafara ule, kiongozi wao na ngamia ambaye alikuwa mbele katika msafara ule, na akawaambia hadi siku ambayo msafara ule utafika. Yote akaweka bayana, lakini bado wengine wakaendelea kubakia na ukafiri wao na hawakumwamini na wakamkanusha. Huyo ndio mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akakutana na mitume mbalimbali katika safari yake hiyo, na ndiko ambako alifaradhishiwa sala tano ambazo tunaziswali sasa. Watukufu wa Islam, tumtambue mtume kwa kumsoma. Tukimsoma tutamjua, na tukimjua ndipo tutaweza kumfuata vizuri na kumpenda na kumthamini. Mola wetu mtukufu, zithibitishe nyoyo zetu ziweze kusimama katika haki. Utume mapenzi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utupe hamu na hamasa za kukaa katika madarasa kuweza kumsoma mtume na kuijua dini yetu. Utupe hamu na ilhamu ya kuweza kuitambua dini yetu na kuifanyia kazi kwa vitendo. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa Sallu ala ashrafil khalqi Muhammad ibn Abdullah haythu qala Maulana inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Warda Allahumma an sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman ibn Affan wa Ali Asadillahi al-Ghalib radiyallahu ta'ala anhum ajma'in wa an sittati al-mubashirin bil jannah. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa mashayikhina wa muallimina wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma jammilna bil afiyati was salama wa haqqiqna bit taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibatin nadama bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima al-karima yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.